Agosti 10 mwaka 2019 majira ya saa 2 asubuhi, wimbi la huzuni linatanda mkoani hapa kufuatia maafa ya Watanzania zaidi ya 100 yaliyotokana na mlipuko wa lori la mafuta lililopinduka kando kando ya barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro, jirani na kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Msamvu. Ajali hiyo mbaya ya lori lililobeba shehena ya mafuta kupinduka kisha kutokea mlipuko mkubwa wa moto uligharimu maisha ya watu 62 papo hapo, huku wengine zaidi ya 70 wakijeruhiwa na kuungua vibaya, ambapo kati yao walilazimika kukimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili, jambo lililomlazimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kulitangazia taifa siku 3 za maombolezo.
Hii ni kazi ya Mungu, tujitahidi sasa hivi kuwaombea hawa wagonjwa na marehemu wapumzike kwa amani, lakini sisi tusiwe majaji, kwa sababu walikuwa wanaenda kuiba mafuta. Si kila mmoja alienda kuchukua mafuta. Wako wengine walikwenda kuokoa, wako wengine walikuwa wanapita na safari zao wakapatwa na dhama hii.
Taarifa zinaeleza kuwa baada ya lori kupinduka, kumeshuhudiwa umati mkubwa wa watu wakigombania kuchota mafuta yaliyokuwa yakimwagika, wengi wao wakiwa ni vijana waendesha pikipiki na akina mama waliokuwa maeneo jirani ya tukio hilo. Ghafla bila kujua ukatokea mlipuko mkubwa na muda mfupi moto ulizingira maeneo lote na kuteketeza mali na kila kilichokuwa katika eneo hilo.
Huyu jamaa alichofanya yule dereva hii gari alishuka akamwambiaje bodaboda, bana mimi nataka mtoke kwa sababu hii gari muda wote inawaka. Wale bodaboda wasikii wanaendelea kuteka mafuta pale.
Sasa mtu anachomoa betri ndio iliyosababisha mlipuko wa hili lori, na watu waliokuwa pale ni zaidi ya 50 waliokufa.
Moto lile lisingetokea watu kuteketea watu wote kama serikali wangekuwepo pale, kwa sababu elimu wangeipata au wangeweka uzio pale, ina maana watu wengi wasingeteketea.
Taharuki tangu kutokea kwa ajali hii mbaya zaidi ilitanda nchini kote na viongozi mbalimbali kufika mkoani hapa wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa katika zoezi la utambuzi wa miili waliopoteza maisha pamoja na shughuli ya mazishi, huku Wizara ya Afya ikienda mbali zaidi kwa kutuma wataalamu 30 wa ushauri wa saikolojia, dhamira ikiwa ni kuhudumia waliopoteza ndugu na jamaa ama kupata majeraha katika kurejesha hali ya kawaida.
Ule ambao utajengwa na kwa kuwekea fence hata ile ya senyenge, ili eneo hili liwe maalum, itakuwa linakaribisha ndugu na jamaa watakaokuwa wanakuja hapa kufanya dua zao.
Wito wetu kwa Watanzania wote, kila jambo linapotokea ambalo ni jambo la kitaifa, tuweke tofauti zetu pembeni. Ziwe ni tofauti za kiimani, ziwe ni tofauti za kisiasa, ziwe ni tofauti za kidini. Wote tuongee kwanza lugha moja.
Sehemu kubwa ya miili ya waliopoteza maisha imepumzishwa katika makazi ya milele, makaburi ya pamoja eneo la Kola Manispaa ya Morogoro, ambapo tayari kupitia maelekezo ya serikali eneo hilo limejengewa uzio na makaburi kutambuliwa kwa namba, huku ndugu na jamaa wa marehemu pamoja na Watanzania wengineo wakibaki na kumbukumbu kichwani, hasa kupitia eneo lililotokea ajali na makaburi waliopumzishwa wapendwa wao. Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.